Na pia hata kocha Fadlu Davids anasema Simba ilikuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi, si chini ya matatu, manne mpaka matano, lakini hatimaye dakika 90 zimetamatika, ni ushindi tu wa goli moja. Kwako kwenye mechi ile, kipi kilichosababisha labda ulivyoona muweze kupata ushindi huo mwembamba kabisa wa goli 1-0?
Mimi nafikiri Fadlu Davids, nimembadilisha jina, anaitwa Sir Fadlu Davids.
Wewe
Yes. Sir Fadlu Davids.
Fadlu Davids. Kwa nini?
Rejea kwenye interview yake kabla ya mechi kwenye pressing. Alisema nini?
Unikumbushe Kisugu.
Aliwaambia tunachotaka kwenda kukifanya ni vitu viwili. Aidha tupate suluhu au tushinde goli moja, kazi na kwenda kuimaliza South Africa.
Na ndio kilichopatikana.
Nendeni mkatafute hizo clip zipo. Hayo ni maneno kutoka kwa Sir Fadlu Davids. Walichokuwa wanakifanya wachezaji wa Simba wanajua, na ndio maana baada ya kwenda kupata goli moja, walivyorudi nyuma kwenda kuzuia, walivyokuwa wanapoteza muda, watu walikuwa hawajui nini kinaendelea. Lakini kuna muda, kwa sababu mwalimu ana akili kutaka kuendana na upepo, namna ambavyo mashabiki wa Simba malalamiko wanaolalamikia, ili ende sawa na yeye anaungana nao humo humo, ili tusipishane njiani. Lakini mipango mkakati kuhakikisha kwamba tunapata suluhu au tunapata goli moja.
Lakini Jean Charles Ahoua anaonekana kulalamikiwa sana baada ya kukosa magoli mengi, ukiangalia hata chance ya mwisho kabisa.
Sio kulalamikiwa tu. Jean Charles Ahoua pia anafurahiwa. Amekosa goli futi 6, amefunga goli la futi 40. Kwani goli la Simba moja akafunga nani?
Hilo moja Jean Charles Ahoua.
Alifunga umbali gani?
Foul ilipigwa
Aliyekosa kati aliyefunga na aliyekosa karibu ilikuwa wapi? We mwandishi ushawahi kujiuliza kwa nini zaidi ya futi 28 kafunga goli alafu futi 6 kakosa? Uliwahi kujiuliza?
mita 28.
Uliwahi kujiuliza?
Lakini wapo wanaosema umakini wake ni mdogo kabisa ndani ya kikosi cha Simba.
This is football. This is football. This is football. Mpira. Kuna muda waandishi usaidieni mpira. Wasaidieni wachezaji hawa. Nyinyi mnaleta maiki zenu, mnahitaji tu wale watu ambao wanakwenda kukashifu wachezaji. Kuna watu wameambiwa mpaka wachezaji wa Simba takataka. Hawa mwasemi, lakini nyinyi kazi yenu kuuliza tu hawa watu wanamsema, hawa wanamsema. Hawa ndio waliofunga goli moja katika wachezaji wamepa mchango Simba. Kufika hapa tulikofika ni Jean Charles Ahoua. Na mimi nina hakika Ahoua ndio anakwenda kuivusha Simba akishirikiana na wenzake, anakwenda kufunga goli kule.
Rudia?
Yes. Ahoua akishirikiana na wenzake ndio anakwenda kufunga goli la kuipeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika.
Jean Charles Ahoua.
Ya bebe ya maneno, njoo Jumatatu Mungu akipenda, kuna sehemu nitakwambia tukutane, alafu niletee mic, kuna maneno nataka niyaseme.
Lakini baada ya mechi ile ya pale Amaan Complex alisikika shabiki mwenzako, swahiba wako, ndugu yako kabisa, Justin Mwakitalima akisema kuwa ule uwanja wa Amaan Complex umekuwa na gundu kwenu nyinyi. Kwa hiyo hata mechi nyingine za Simba za kimataifa zisiende kuchezewa pale. Ameuasa uongozi maneno kama hayo. Wewe
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mimi Kisugu.
kwa hiyo ikitokea tu mechi nyingine unatamani kachezwe hata
Nasema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Mkulima mzuri achagui.
jembe. Na mkulima mzuri ndo Simba Sports Club. Ambao ndo anayewakilisha Afrika Mashariki na Kati pekee kwenye michuano ya kimataifa.
Yako mambo ambayo sisi tunahitaji kuyasema my fans wa Simba. Wako watu wanakwenda kuikosea wachezaji wa Simba. Leo kama mpiganaji unayemtegemea kwenda kupigania, kwenda kukupambania, unakaa kwenye media, unakwenda kumshusha morali, unakwenda kuzungumza vitu ambavyo havina maana, unakwenda kumdhalilisha, unakwenda kutoa utu wake. Wewe hatutokuacha, iko siku lazima tutakwambia. Na yako mengi tumeamini tunahitaji kusema, lakini cha kwanza focus ya Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri South Africa. Tukirejea kama kuna mtu alimuita mchezaji wa Simba takataka, yeye tutamuita jalala. Lakini kikubwa sana niombe mashabiki wa Simba, huu si wakati wa kuangalia chochote, ni wakati wa kusimama dua na sala kuhakikisha Simba inakwenda inafanikiwa. Na inshallah na imani kwa Mwenyezi Mungu tunakwenda tunafanikiwa.
Mikoa Kisugu bwana, turudi kidogo. Kuna taarifa zinasema kuwa golikipa wa Fountain Gate John Noble, Mnigeria huyu ambaye aliwahi kuchezea Nyimba, ndani ya kikosi cha Fountain Gate amekuwa na wakati mgumu, wengine wakisema kuwa taarifa za chini chini zinasema kuwa ametimuliwa. Ni baada tu ile ya mechi dhidi ya Young Africans ambao aliruhusu magoli mawili ambayo yanaonekana
Sio aliruhusu, mbona unapindisha? Aliwapa. Kocha kasema kwamba John Noble kawapa Yanga magoli.
matano, ndio kasema hivyo.
Sasa wewe mbona unaficha vichwa, unachogopa nini?
Au unaogopa utakutimua pale Jangwani?
Mimi sijasikia.
Kwa sababu nasikia wanaila waliokosema vibaya, ukipeleka maiki wako na kumetua ndio unaogopa. Wewe sema, wewe utakuwa huna makosa, wewe utakuwa umenukuu kutoka kwa mwalimu wa Fountain Gate kasema kwamba goalkeeper wangu John Noble kawapa magoli Yanga, kwani kuna dhambi? Na mimi nataka nikwambie, sema ukitaka pepo ya Mungu. Mungu mtu mkweli anampenda kuliko mtu muongo. Ili ukaipate pepo ya Mungu sema ukweli kwamba goalkeeper John Noble kawapa magoli nani? Yanga.
Sasa Fountain Gate kumfukuza coach goalkeeper huyu ni sahihi?
Lakini sasa tuzungumze mpira shehe, tuzungumze mpira, tuachane na mazingaombwe.
Unahisi walichokifanya Fountain Gate ni sahihi?
Wako sawa? Wako sawa. Jana mimi nampigia ndugu yangu Isambuzi, anashindwa kupokea simu, analia tu.
Isambuzi.
Hey!
Kisa nini?
Kila nikimuuliza kaka ni kipa, kafanyaje kipa?
John Noble. Lakini tuliangalia kabla mechi ya Young Africans dhidi ya Tabora kuna viashiria hivi vya rushwa vilisemekana. Lakini pia tunakuja mechi ya Young Africans dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite kwa Raha, kuna viashiria tena vya rushwa vinasemwa.
Unajua tu nizungumze jambo moja sana.
Hii inatokana na nini?
Tumekuwa na ligi bora sana. Ubora wa ligi hii tunawapongeza sana bodi ya ligi chini ya mtendaji mkuu Almasi Kasongo.
Kasongo na mwenyekiti wake
Lakini ubora wake ili ufike, pia tuwapongeze sana, waliamua kuja kuwekeza katika mpira wetu. Azam Media wanaweka mzigo mkubwa kuona ligi yetu inafanyaje, inachezeka. Na leo ni kweli wamefanikiwa, tumekuwa na ligi bora. Lakini kuna baadhi ya watu wanafanya kampeni kuhakikisha mpira kwenye nchi na ligi ya nchi isiwe bora. Niliwahi kusema, waandishi hamkutaka kunisikia, mkahisi kwamba Kisugu kwa sababu Mzaramo ananongwa tu. Niliwahi kusema na hili nitaendelea kulisema, kuna watu wachache hawataki mema mpira wa nchi hii. Yako mambo mengi nyinyi leo mnayaona tu kwa sababu ya goalkeeper, lakini kuna mambo mengi kwenye mpira nchi yanafanyika, mambo ambayo hayastahili kwenye mpira kuwepo. Kuna baadhi ya watu wanalaumu chama cha mpira, sio kweli. Kuna muda mwingine pia government inatakiwa itusaidie kwenye mpira wetu. Leo hii chama cha mpira wa miguu Tanzania hawezi kushughulika na swala la rushwa kwa sababu wao hawana taasisi ya kuzuia na kukemea hizo rushwa. Zaidi nao watasema kwa maneno kama namna ambavyo Kisugu ninavyosema. Ili tufike malengo ya serikali yafike kwenye football, malengo ya Mheshimiwa Rais Samia yafike kwenye football, lazima taasisi ya kuzuia rushwa isimame katika mlolongo kuhakikisha kwamba wanakuja kushafisha kwenye football na mpira wa kweli unachezwa.
TAKUKURU hii
Yuko mwamba mmoja kutoka Tabora aliwahi kuzungumza, message zipo. Na siku zote wataalamu wanasema vyombo vya ulinzi wa usalama huwa wanajaribu kuangalia sehemu gani wanaweza wakaanzia. Sehemu ya kuanzia ilikuwa imeshapatikana, ni kukaa na mkuu wa mkoa, awape maelezo, awape chanzo, alafu amba afanyeje? Afuatilie. Mpira unaharibiwa na watu wachache. Hatuwezi tukakubali hili. Government saidieni mpira. Taasisi saidieni mpira. Sio kila muda tukilala tukiamka Karia, kila muda tukilala Kidau. Kidau ana ofisi ya taasisi ya TAKUKURU. Ana uwezo wa kuchunguza rushwa. Nani mwenye mamlaka hayo? Hivi vitu vinavyofanyika hivi viko hadharani kabisa, ujinga unafanyika huu.
inabidi vichunguzwe.
Guys, ili tufike lazima kuna mambo yaondoke kwenye mpira wetu. Lazima.
Lakini Kisugu, mtani wako huyu Young Africans sasa hivi anaongoza ligi akiwa na alama 70, lakini wewe ukishika nafasi ya pili ukiwa na alama 57. Tofauti ya alama 13 amekuzidi. Na yeye ameshacheza mechi 26, wewe umecheza mechi 22, amekuzidi mechi 4. Kwako wewe unavyoona msimu huu unavyoelekea mwishoni, bado una matumaini ya kuchukua ubingwa ambao umepoteza misimu mitatu, au mtani wako ndo ataendelea kuchukua kwa msimu wa 4 mfululizo?
Swali zuri sana. Na mimi nakufurahia sana kuuliza maswali mazuri kama haya. Lakini nipe muda kufuata majibu baada ya sisi kurudi na kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa sababu sisi tuko kule, tunaamini baada ya kumaliza kule tutarudi huku. Sisi tuko kule, baada ya kumaliza kule tutarudi huku.
Kwa hiyo sasa hivi bado hutaki kuzungumzia hilo.
Shehe, tunafuatilia mpira sasa hivi. Timu imeondoka leo kwenda Afrika Kusini. Tunamwombea Mungu afikishe salama. Unakuja kuturudishia habari za ligi leo. Ligi tutakuja tutazungumza na ligi sisi lazima tucheze. Lazima tucheze ligi, hakuna namna. Na tutarejea tutacheza ligi. Na inshallah tutamjua bingwa nani. Na tutamjua nani atacheza nani acheze.
Lakini
Kwa sababu ziko fulana watu wanavaa, sisi hatuchezi. Na sisi kuna fulana tunatengeneza, tutaambia mtacheza.
na nyinyi mnatengeneza fulana nyingine mtacheza.
Tutavaa mtacheza.
Mna jeuri nyinyi Simba Sports Club.
Sasa hivi tunawakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi 9 za Afrika Mashariki na Kati. Leo dua na sala watu wote wanaiombea Simba ifike salama, wana Afrika Mashariki na Kati. Sasa sijui kama wewe mwana Afrika Mashariki na Kati, endelea kuomba dua. Kama wewe sio,
Wewe Afrika Kusini unaenda lini?
swali gumu. Swali gumu. Mimi nafikiri swali hili Ken wa Afrika Kusini wa Nigeria anaweza akalijibu mimi nakwenda lini. Sijui ni wape namba za simu mumpigie. Alafu mumuulize Ken Kisugu Mwamba atakwenda lini South Africa.
Lakini Kisugu umeniambia umetoka kuonana na mama nani?
Au ikiwa shida mtafute mtu mmoja anaitwa Chris Chief, huyu mwamba mmoja huyu atakwambia Kisugu anakwenda lini. Au muulize Deus Kasile, mwamba mmoja kutoka Kahama hapa. Juzi nasikia ndugu yangu Mwalimu Yanga kakwama na jeuri yake yote.
Nauli.
Kakwama.
Nauli.
Kapiga simu kwa Deus Kasile, mzee nisaidie. Ah, mzee yule ana tabu, ana baya.
Mwamala ukasoma.
Ah, akachukua 200,000.
Lakini Mikoi umeniambia umetoka kuonana na mama nani? Mama Doris.
Nilikuwa na dada yangu Mama Doris, tulikuwa tunazungumza kikubwa kwa sababu yeye ni muumini kidogo wa mambo ya imani. Aliniita pale tukaenda kuomba dua. Moja, kumwomba Mwenyezi Mungu ili vijana wetu wafike salama, lakini pia kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukubalia wanasimba wote madua yao wanaomba juu ya matokeo yale ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Stellenbosch.
Simba Sports Club.
Na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na dua ambalo ameomba Mama Doris kwa imani yake, sala ambazo tumemtanguliza kwa Mwenyezi Mungu, mimi na imani kwamba Simba tutakwenda kupata matokeo mazuri. Simba hatuhitaji kwenda kushinda Afrika Kusini, Simba tunahitaji kwenda kufuzu Afrika Kusini.
Lakini Mikoi kuna kitu umenificha hapo. Dua umeisema lakini hujasema kama umeokota.
Ra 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 ra.